Tunaweza kuwa tunampenda LISSU, lakini bado MAGUFULI ndiye rais wetu wa Tanzania na lazima tumuombee, hajang'atuka.
BMG pamoja daima.
Kwa majina yangu ninaitwa Anderson Kijuka, ni mwinjilisti wa kanisa la Mahali Pamoja la EAGT Ufufuo Mbela ambao liko mahali hapa ambapo tumesimama. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na ibada nzuri leo na tumekuwa na jumuiya ya makanisa mbalimbali kutoka katika wilaya yetu ya Misungwi, na mkusanyiko huu ambao wamekuwa wachungaji hao pamoja na waumini mbalimbali ilikuwa ni kwa ajili ya kongamano la maombi na maombezi kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania, hususani tunapokuwa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao tunao mwaka huu. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunaelewa kabisa kwamba kila hatua inapokuwa inatokea katika serikali au katika taifa lolote lile, tunaamini huwa kuna mambo mengi yanaweza katukia. Inaweza kawepo machafuko, inaweza kawepo mambo ambayo kutokana na lugha ambazo zinatumika kupitia labda kwa wanasiasa, tunaweza kuwa wenyewe wanazipenda wanazifurahia, lakini pia zikawa zinahamasisha katika mambo baadhi ambayo yanaweza yasilete amani baadaye. Au pia inawezekana pia watu kuna vitu ambavyo walivyo ndani ya mioyo yao wanaweza wakawa wanawaza kwa nia mbaya ambalo sio kwa kulenga taifa liwe na amani katika nchi kama Tanzania tulivyo navyo. Kwa tunachokifanya ni kwamba tulipokuwa tumekusanyika kwenye kongamano hili ambalo limekuwepo kwa muda wa siku 7 tangu siku ya Jumatatu mpaka leo tunahitimisha, ilikuwa ni kwa ajili kuu ya kuliombea taifa hili kwa habari ya uchaguzi. Tunaamini Mungu anaweza katika mambo yote. Tumekuwa mashahidi kwa habari ya janga la corona ambalo lilikuwa limeukumba ulimwengu wote. Tunajua mataifa mpaka mengi mpaka sasa bado yana janga hilo na linakuwa limekuwa ni tatizo. Nchi zenye maarufu, nchi zenye teknolojia kubwa, nchi zenye uwezo, zenye uchumi mkubwa hazijaweza kudhibiti hilo janga. Lakini tunapenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yenyewe iliweza kutambua kwamba yupo Mungu anayeweza, na ikashirikisha wachungaji, ikashirikisha maaskofu, ikashirikisha mapadri, ikashirikisha mashehe kwa dini mbalimbali, na kwa kadri watu wa imani zao waliweza kumwomba Mungu na Mungu alitenda. Kwa hiyo tuna imani kama ambavyo Mungu tulimshirikisha katika habari ya corona, bado pia anaweza kutuinua na kututetea katika habari ya uchaguzi mkuu tulionao. Tunaelewa kabisa kwamba hakuna nchi yote inaweza kwenda mbele pale inapofika hatua akili za kibinadamu zikafika kikomo zikashindwa kufanya kazi. Tunamwamini Mungu anaweza kuchukua hizo hatua. Tunaelewa kabisa nchi hii ni ya kwetu sote, tunahitaji amani, tunahitaji mshikamano, tunahitaji umoja. Tunaamini kabisa sisi kama watumishi wa Mungu na wahubiri tunavyo vyama vya siasa vingi vya kila aina. Vyote viko katika habari ya kutafuta madaraka. Na hatupingi na tunavikubaliana vyote. Lakini baada ya siasa tunajua ipo ni yapo maisha ya Tanzania. Baada ya siasa maendeleo yanaendelea. Ni lazima Watanzania waelewe tunachokizungumza sisi, tunahubiri amani. Ni kweli watu wanakuwa wanasema haki, tunajua ipo haki na haki tunahitaji, lakini haki haiji pia pasipokuwa na maombi. Hao watu wanaombewa ili waweze kutenda haki. Hao watu wanaombewa waweze kuleta amani. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwahimize Watanzania, badala ya kuwa tunangatana tunaumana, tushirikiane na tuwe na umoja. Hicho ndio tumekuwa tukiomba katika siku hizi 7. Tumekuwa na makanisa karibia takriban 10, wengine kutoka katika yetu ya Misungwi, wengine wametoka Usagara, wengine wametoka Buhongwa, wengine wametoka Mbarika, wengine wametokea maeneo ya huko karibia na Fera. Lengo letu kuu ambalo huyo mchungaji wetu wa Mahali Pamoja anayejulikana mchungaji Anthony Doto ambaye amekuwa na mkusanyiko huu pamoja na serikali yetu, na nyinyi ni mashahidi, mmeona wananchi wa Tanzania katika vyombo vya habari, tumekuwa na ushirikiano wa mkuu wetu wa wilaya. Kwa nini tumshirikisha mkuu wa wilaya? Mkuu wa wilaya ndio mkurugenzi wa amani wa wilaya hii. Tuliona ni bora awepo aweze kujua kwamba tunaposema mahali hapa tunasimama kuitakia wilaya yetu amani, tunasimama kuitakia mkoa wetu amani, tunasimama kuitakia taifa letu amani. Na tunaamini kwa maombi ambayo tumekuwa nayo siku 7 sio bure, amani Tanzania itakuwepo. Na niwahimize wa Tanzania kila mahali wasiache kuomba kwa siku zilizobaki. Niwaombe viongozi wa dini, taasisi mbalimbali, tuwe na mshikamano baada ya kungatana. Ninaelewa kila mmoja kuna mtu anayempenda. Ninaelewa kila mtu ana chama anachokipenda. Niombe viongozi wa dini. Tunayo serikali yetu ambayo iko kwenye madaraka. Lazima tuitie moyo. Unajua watu wamekuwa wakisema baba akisikia mchungaji anamsema MAGUFULI. Jamani, MAGUFULI ndiye rais wa Tanzania mpaka sasa. Kumtaja MAGUFULI sio dhambi wala sio kosa. Tunaweza kuwa tunampenda LISSU, lakini bado MAGUFULI ndiye rais wetu wa Tanzania na lazima tumuombee, hajang'atuka. Sisi katika maandiko yamezungumza kwa habari katika cha Timotheo kwamba Mungu ametuhimiza kuiombea mamlaka na serikali na viongozi mbalimbali. Watu wasijisikie vibaya tunapotamka tunamwombea MAGUFULI tu kama tunatetea chama. Hapana. Tunatetea uongozi ulioko kwenye madaraka wa sasa. Baada ya uongozi kukamilika, atakayekuwepo naye tutamuombea. Niombe wa Tanzania. Sisi sio kwamba tunateteana vyama, sisi tunasimamia serikali iliyowekwa. Biblia inasema hivi, hakuna mamlaka iliyopo duniani ambayo ikuwekwa na Mungu. Hii mamlaka iliyopo ya serikali ya MAGUFULI imewekwa na Mungu. Inaweza ikawa na mapungufu, ni kweli mapungufu tunayaona, ila imewekwa na Mungu na tunazidi kuiombea. Wakati wake ukifika, Watanzania wakapiga kura kwa amani kabisa. Na sisi katika hii wiki tumewaombea Watanzania wote. Tumebeba uchaguzi huu, tumeviombea vyombo vya uchaguzi. Tanzania tunayo, Tanganyika tunayo NEC, tumeiombea.
Zanzibar tunayo ZEC tumeiombea. Kwa nini tunaviomba hivi vyombo? Tunaelewa na wenyewe ni wanadamu na mapungufu, lakini kupitia maombi haya Mungu atawezesha. Na nitoe rai kwa Tanzania wenzangu kwamba sisi viongozi wa dini tuhamasishe watu kuwa na amani na utulivu kwenye nchi. Tuhamasishe wananchi kuwa na umoja na ushirikiano. Maombi tunayoomba mahali hapa yasibezwe na mtu yoyote. Maana wengine wanafikiri tunaomba kwa kuombea chama. Sisi nitoe mfano, tumevialika vyama vyote, tunaandika barua. Kiwe chama cha Chadema tulikialika kwenye maombi haya. CCM tulialika, CUF tulialika, barua tuliziandika. Kwa nini tulialika vyama vyote? Tulitaka tuwashirikishe ili wapate kujua kwamba tunatamani tunapokuwa tunaombea taifa liweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi niombe kwamba hivi tumekuwa na mambo hayo tukiyafanya katika hili wiki pamoja na wachungaji mbalimbali na viongozi mbalimbali wa dini. Lengo letu wapendwa wangu ni kuombea serikali yetu pamoja na nchi yetu iwe na amani. Na niombe kabisa napokwenda kumalizia kwamba ninawaomba viongozi wa dini mahali kokote waliko wasiache kubeba taifa hili kwenye maombi. Wasiache kubeba uchaguzi nao kwenye maombi. Na niwatie moyo katika mahubiri yote wanapokwenda. Jamani wapendwa wangu, Tanzania tuna sisi wote pamoja. Sisi wote ni Tanzania kwetu. Na Tanzania hii ikiwa na amani tuna furaha. Tunayo maendeleo tunataka tuyatekeleze, tunao watoto wetu, tunao mama wenzetu, tunao kina wenzetu. Wote hao mnaoona ndugu zangu wanahitaji amani ya Tanzania tuweze kufanya maendeleo. Pasipo amani Tanzania hakuna maendeleo.